Halo, habari. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Mrembo Mchawi. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Baada ya yule dada kuota ndoto mbaya na bibi yake akawa amemuinamia wakati ule, wakawa wakiongea, bibi yake akamshangaa kwa nini amekuwa hivi siku hizi, anaonekana anaweweseka usingizini hadi machozi yanamtoka. Na yule binti akaona huu ndio muda mzuri wa kumhadisia bibi zile ndoto zake. Akasema, sikiliza Mariam, naomba uende shule, kisha ukirudi jioni naomba uniambie kipi kinakusibu. Sawa bibi. Nilijiandaa kama kawaida, nikaondoka na kumpitia Asha. Nilimwambia tena rafiki yangu kuhusu ile ndoto, lakini majibu yake yakawa kama yale ya mwanzo, kuwa hakuna lolote bali ni ndoto tu. Niliporudi shule nilimkuta bibi na kuanza kumwelezea yote yale ambayo nilikuwa nikiyaota kwenye ndoto zangu. Sikuwaza kama bibi atajisikia vibaya na kumuhusisha katika uchawi au vipi. Mi sikuwaza. Lakini bibi alionyesha kushtushwa sana na zile ndoto na kuniambia kuwa lazima afanye jambo. Jambo gani hilo bibi? Kesho kwa kuwa ni Jumamosi kuna safari, tutaenda kwenye msitu ambao hujawahi kufika. Msitu? Nilishtuka baada ya kusikia kuna safari kesho ya kuelekea msituni. Wakati huo usiku niliota mambo ya usiku tena ya msituni. Sasa usiku nimeota, alafu tena saa hizi naambiwa kesho nitaenda msituni. Basi mbona, akaniuliza, mbona umeshtuka baada ya kukwambia habari za msituni mjukuu wangu? Ndiyo bibi, nimeogopa kutokana na ndoto ambayo niliota usiku. Usiwe na wasiwasi mjukuu wangu, ni salama tu. Basi tulimaliza maongezi na mambo mengine yaliendelea ya shughuli za hapale nyumbani. Nilimuaga bibi na kumwambia kuwa naenda kwa rafiki yangu mara moja, nitawahi kurudi. Basi wala hakuna hata hakunikatalia. Nilienda nyumbani kwa kina Asha na kwa bahati mbaya sikumkuta, na mama yake aliniambia kuwa ameenda kisimani kuchota maji. Kwa ule muda niliogopa kumfuata, kwani nilikumbuka kile kilichonitokea siku ile, nikawa naogopa sana. Nilimuaga na kuanza safari ya kurudi nyumbani, lakini wakati naondoka pale, nilisikia kama sauti ya Asha akiongea ndani mle. Nilishindwa kuelewa inakuwaje, mbona mama Asha yumo ndani, mbona kama Asha yuko ndani? Basi niliamua kupotezea na kuondoka zangu nyumbani. Nilipofika sasa nyumbani, nilimkuta bibi yangu tayari alikuwa akipika chakula cha usiku. Tulipomaliza kula, bibi akaniambia nilale ili kesho mapema tuwahi kuondoka, ili tuwahi kurudi pia, maana kwa sababu ni mbali kidogo. Basi nililala mapema na kama ilivyo kawaida ilinijia ndoto. Nipo na bibi na watu wengine kama 10 hivi wakiwa wametuzunguka, huku wakisema, Mariam, sasa umekuwa karibu sana katika chama chetu na huu ndio wakati wako kuchukua juisi na nyama ili upate kula sasa. Nilisogea mpaka kwenye hiyo juisi, lakini nilipoangalia vizuri niliona ni kama damu, nikasita kuichukua. Watu wote pale wakaanza kucheka na kusisitiza ninywe, kwani ile ni damu ya binadamu na ndio juisi yao. Kitu cha kushangaza, nilijikuta nikiinywa ile damu bila kutarajia, na nikasogea kwenye sehemu walipoweka nyama na kuanza kula. Ile nyama haikuwa na ladha kama niliozoea, na sikujua ni nyama ya aina gani, ila ilikuwa na shombo sana. Hivyo nilipochanganya ile juisi na ile nyama nilijikuta nikitapika sana. Nilimgeukia bibi na kumuuliza, bibi, hapa ni wapi? Mbona sielewi? Na hizi nyama ni za nini? Mbona natapika hivi? Badala ya kunijibu, kwanza wote wakaangua kicheko cha ajabu. Kisha bibi naye alinisogelea na kuniambia kuwa ile ni sehemu nzuri na kila mtu alitamani angekuwepo pale, na ile juisi pamoja na nyama ni chakula kizuri ambapo huwezi pata sehemu nyingine zaidi ya pale. Wale watu pale wote wakaanza kunisogelea sasa nilipokuwa, huku wakiimba na kucheza ngoma yao na nyuso zao zikionyesha kufurahia kila kitu kinachoendelea pale na kutaka wote kwa pamoja kunishika mimi. Na ghafla nikaamka kutoka kwenye ile ndoto sasa na kujikuta na kohoa kama mtu niliyekuwa na kitu kwenye koo. Kwa yale mazingira ya ile ndoto yalivyo, Ikanijia picha kuwa wale ni wachawi, kwa hiyo bibi yangu ni kweli ni mchawi. Kama watu wanavyosema, hii inawezekana vipi? Nilikohoa sana mpaka bibi akaamka na kuniuliza, vipi Mariam, mbona unakohoa hivyo usiku wote huu? Bibi, yani sielewi kama kuna kitu kipo kwenye koo kimekwama. Nilimjibu bibi huku nikiwa ni mwenye wasiwasi mkubwa sana, kwani nilianza kumwogopa bibi yangu kwa mambo yale ya kichawi niliyoyaona kwenye ndoto. Mariam, ngoja nikuletee maji unywe basi, kama ni kitu kipite. Bibi alinyanyuka na kwenda kunichotea maji, kisha akaniletea nipate kunywa. Niliyapokea na kuyanywa yale maji, na kweli nilihisi kama kitu kilikuwa kipo kwenye koo langu kikapita, na nikaacha ile hali ya kukohoa. Vipi sasa hivi, unajisikia vizuri? Ndiyo bibi, najisikia vizuri, maana nilikuwa kama kuna kitu hivi kimenikaba kooni. Baada ya kuota ndoto mbaya ndo nikastuka. Haha, sasa umekuwa mjukuu wangu vizuri sana. Haki ya nani? Yaani nimekuwa kivipi? Mbona bibi simuelewi kauli yake, nini anamaanisha? Nimekuwa? Bibi alikuwa na kauli zake ambazo kuna muda nilikuwa nashindwa kumuelewa na alikuwa anashindwa kabisa kuniweka wazi, na hiyo hali ilinifanya nikamwogopa sana. Kwani wachawi sio watu wazuri kwenye jamii. Nilitamani hata kutoroka ili tu nikae mbali na bibi, japo alikuwa akinipenda sana kama mwanaye tu wa kumzaa. Lakini sasa kwa hali ilivyofika, nikaona sio mtu mwema kwangu. Sikusita kumuuliza swali baada ya yeye kuniambia nimekuwa. Bibi, mbona unasema kwamba nimekuwa? Unamaanisha nini? Kwani mimi nilikuwa bado mdogo? Ndiyo, ulikuwa bado mdogo, ila sasa umekuwa. Inawezekana vipi bibi, mimi kukua kwa usiku mmoja tu? Akasema. Hapo bibi kidogo alikaa kimya na asijue ananijibu nini. Kwa upande wake swali lilikuwa gumu. Hivyo alinijibu tu kwa kifupi kuwa niache maswali mengi nilale, kwa maana asubuhi tuna safari, hivyo sio vyema usiku ule tukawa tunaongea tu. Basi sikuwa na jinsi tena, ilibidi nipande tena kitandani, maana nilikuwa nimekaa kitako kwenye kitanda, nikalala na bibi naye akalala mpaka asubuhi. Wa kwanza kuamka alikuwa ni bibi, na yeye akaniamsha mimi. Ilikuwa ni kama mida ya saa 12 kasoro hivi asubuhi. Nilinawa na kuanza safari ya huko msituni. Sikujua huko msituni ni wapi na tunaenda kufanya nini. Moyoni nilikuwa na hofu kubwa sana juu ya mazingira ya huko msituni, na ikizingatiwa tayari niliota mambo ya msituni, na isitoshe tayari nimeshaanza kupata viashiria vya uchawi juu ya bibi yangu ambaye alikuwa akinipenda na mimi nikimpenda kuliko chochote. Basi safari iliendelea huku wote tukiwa kimya, si mimi wala bibi kumsemesha mwenzake. Lakini tulipofika sehemu moja hivi, kabla ya kuingia kwenye huo msitu, bibi alinigeukia na kuniambia, Mariam, mjukuu wangu, huko tunapoingia sasa ni sehemu ambayo unaweza kuona vitu vya ajabu, usiogope wala usishangae, ni kawaida tu, maana huu msitu unatumika kwa ajili ya matambiko mbalimbali. Bibi, matambiko ndo nini? Mbona sikuelewi? Akaniambia matambiko ni mila tu za mababu zetu tangu enzi na enzi. Mfano, mvua zinapokosekana huwa tunafanya matambiko kwa ajili ya kumwomba Mungu atuletee mvua. Sasa kama kumwomba Mungu, kwa nini msingekuwa mnakwenda msikitini au kanisani? Bibi alicheka kidogo, kisha akaniambia kuwa kuna koo zina tamaduni zake. Hata kama mtaenda kanisani na msikitini, lakini mila lazima watazifanya tu. Kiasi fulani nilimuelewa bibi. Safari ilianza tena. Wakati huo najua ni kijua cha asubuhi sasa kilikuwa kimeanza kuchomoza na tukatoa ubaridi ubaridi kidogo uliokuwepo ikapenyeza vyema kwenye ngozi. Wakati tunaenda, picha ya ule msitu ilinijia vile vile kama ilivyokuwa kwenye ndoto niliyowahi kuiota. Mapigo ya moyo yakaanza kwenda mbio, kwani nilihisi sasa ile ndoto ya mimi kwenda kufa inaenda kutimia jamani. Uvumilivu ulinishinda, nikamshika bibi bega na kumwambia kuwa ile safari si salama, namuomba turudi tu nyumbani. Lakini bibi alikataa kabisa na kuniambia kuwa lazima tufike huko tunapoenda ili tufanikishe baadhi ya mambo. Mimi miguu ilikosa nguvu kabisa, ya kutembea, kwani niliona tayari bibi sio mtu wa kawaida na huko tunakoenda basi ndo mwisho wa maisha yangu. Nilitamani kulia au kurudi nyuma nikimbie kabisa nyumbani, lakini kutokana na ukubwa wa ule msitu nisingeweza kurudi mwenyewe nyumbani. Wakati natafakari hayo, ghafla alitokea mtu mbele yetu aliyevalia nguo nyeusi juu na chini nyekundu, huku kichwani akiwa amevaa kitu kama sikukielewa ni nini, japo kilizungukwa na manyoya, huku kifuani kwake pia akiwa amevaa kitu kama vile hirizi. Basi hapo sasa niliona ile ndoto imetimia. Nilisimama kwa woga huku nikitetemeka mwili mzima kama niko kwenye baridi kali sana, na nisijue wapi kwa kupata koti ili niweze kustahimili ile hali. Kwa ujasiri mkubwa yule mtu alinyosha mkono wake na kumsimamisha bibi ambaye yeye alikuwa akitembea kusogea kwa yule mtu, huku mimi nikiwa nishasimama muda tu. Bibi aligeuka nyuma na kunitizama, na alipoona nimesimama akaniambia twende, lakini sikuweza kuthubutu hata kunyanyua hatua moja kumfata kule ambako bibi yupo na yule mtu. Hapana bibi, mimi siji huko kwani naogopa sana. Yule mtu alicheka sana kiasi kwamba sauti yake ikawa inasikika kwenye msitu ule mzima kama vile simba anaunguruma. Ama hakika alikuwa anatisha sana. Japo yule mtu alikuwa anatisha sana, ila bibi hakuonyesha hata dalili ya kumwogopa yule mtu. Ni kitu ambacho kilinishangaza sana. Lakini bibi tayari alinipa angalizo mapema kuwa ule msitu ni wa matambiko, hivyo mambo kama hayo kutokea, lakini kwangu ilikuwa ni mambo mageni kabisa kushuhudia. Yule mtu asiyejulikana akaanza kumsemesha bibi. Haha, yaani wewe ndo umeamua kwenda kuongeza nguvu, hata ufanye nini huniwezi. Yule mtu aliongea kwa madaha tena kwa kujiamini mbele ya bibi yangu, lakini naye bibi hakuwa mnyonge wala hakuwa anamuogopa yule mtu. Ikabidi waanze kujibishana sasa. Akasema, sio kuja kuchukua nguvu tu, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, huwezi nifanya chochote. Haha, acha kujidanganya Bi Nyangendo, wewe bado mdogo sana kwangu na muda si mrefu hayo madaraka nayachukua. Wewe huwezi kuyachukua kama ulishindwa siku zote za nyuma ndo uweze sasa. Sawa, tutaona. Na naona eti umemchukua na mjukuu wako. Vipi ndo unataka kumpa hicho cheo? Yaani kutokana na maongezi ya yule mtu nilishindwa kabisa kuelewa wale watu wanajuana vipi, maana ile sura sikuwahi kuiona kijijini pale. Hata hicho cheo sijui ni cheo gani anachomaanisha, maana bibi yangu ni pangu pakavu tu. Sasa ana cheo gani ambacho alikuwa anamaanisha yule mtu? Basi waliendelea kujibishana kwa muda, huku mimi sasa nikiwa nawasikiliza kwa makini sana juu ya mabishano yao, na nikapata jibu kuwa yule mtu na bibi ni wachawi ambao wanagombania cheo. Moja kwa moja nikapata kujua sasa kumbe zile ndoto hazikuwa ni ndoto, bali ilikuwa kweli. Hapo nikakosa amani kabisa. Kwa nini bibi awe mchawi na kutaka kuniingiza mimi pia kwenye iko chama chake cha uchawi? Pale pale nilianza kumchukia bibi kupita kiasi, kwani sikuwa napenda kabisa mambo ya kishirikina mimi. Walipomaliza kubishana, yule mtu aliyeyuka na kupotea. Kile kitendo sasa kilinitia uoga zaidi, kwani kwenye maisha yangu sikuwahi kushuhudia mtu wala kuwaza kuwa naweza kukutana na vitu vya ajabu kama vile. Nilijikuta nikianguka chini na kupoteza fahamu pale pale, nisijue tena kitu gani kinachoendelea kwa wakati ule. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayoendelea ya simulizi yetu nzuri ya Mrembo Mchawi. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau bonyeza hapo katika simu yako sehemu ilipoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele, bonyeza tena na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pindi tutakapoleta video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.